Sasa kwa nini hatutumii au kwenye mambo makubwa kama ya uongozi, nafasi za uongozi, biashara? Kwa sababu bado ukiangalia sasa hivi wanawake wameingia ndio kwenye ujasiriamali, lakini bado sio kwa idadi kubwa.
Yeah.
Ukilinganisha na idadi ya wanawake Tanzania, kama nilivyosema 51%, bado wengi wako kwenye lindi la umaskini.
Yeah.
Sasa ni kwa nini basi huo ushawishi, hiyo zawadi ambayo Mungu ametupatia hatuitumii positively?
So yeah, kuweza kuitumia positive kwanza inategemea umelelewa sasa katika mazingira gani na vitu gani sasa kwako wewe ni muhimu, kwa sababu kinachotokea hii zawadi, hichi kipaji wanawake si mnacho, kwao mnakitumia kwa vitu vingine, wengine natural bila kuambiwa wanakitumia, lakini kwa mambo ambayo hayana maana.
Yeah.
Umeona?
Umezungumzia sana mambo ambayo hayana maana, hayana maana. Ni yapi hayo?
Kwa mfano kuna wanawake wengi wanatumia ushawishi huo ili waweze kupata wanaume wawasaidie kwenye mambo yao, kwenye mahitaji yao. Umeona? Hayo ni mambo, nasema ni mambo binafsi. Wengine wanaweza kutumia, of course kuna baadhi wanatumia kwenye biashara zao, umetaja ujasiriamali. Kuna wengine wanaotumia ushawishi wao huo kuvunja mahusiano ya watu, kuvunja ndoa za watu. Kuna wengine wanatumia ushawishi wao, tulizungumzia hapa, lakini niseme kama kwenye kutengeneza vita ndogo ndogo mitaani. Na nafikiri ndio maana unakuta kuna zile vita kali kali za chini za maneno nyingi ni za wanawake, sio wanaume. Lakini nilichotaka kusema ni kwamba huu ushawishi ambao ni kipaji kwa mwanamke hauwezi ukatokea kama hakuna mazingira ya huyu mwanamke au msichana kuwa na kitu ambacho ni cha maana ambacho yeye anaweza kukitumia kushawishia watu. Kwa mfano sasa tuzungumzie labda Bibi Titi ulimtaja mwanzoni. Ina maana Bibi Titi alikuwa Mtanzania wa kawaida, elimu yake tu ilikuwa ya kawaida, lakini asingekuwa yeye mwenyewe labda ana kile kitu cha kutaka kuwa kuingia kwenye kusaidia watu, kuingia kwenye siasa, ina maana angeshawishi Watanzania kwenye kitu gani au jamii yake? Maana yake angekuwa hana kitu labda kingine. Umeona? Tuzungumzie wakina nani? Kuna viongozi wengi wakubwa, of course kuna Samia pia. Maana yake point yangu ni kwamba ili tutengeneze wanawake ambao wanaweza kutumia vipaji vyao, lazima tuwape values, thamani, tuwape principles, tuwape vitu ambavyo wao wanaweza wakavitumia kama ndio vya muhimu kwao kwa ajili ya kusaidia jamii, kushawishi jamii ivifanye. Umeona? Tusipowajengea hivyo vitu watakuwa wanashawishi watu kufanya vitu visivyokuwa na maana yoyote.
Kwa maana hiyo sasa
Umeona? Yaani mtu ambaye kwa kifupi, mtu mwenye kipaji usipompa vitu chanya atatumia kipaji chake kwa vitu hasi. Sijui umeelewa hapo?
Yeah.
It's very simple.
Kwa hiyo lazima wapewe vitu, kwa sababu hata huyo Bibi Titi tunamzungumzia au Mama Samia au wanawake ambao wanatumia influence yao kichanya, kuna mahali walisikia, kuna namna walipata inspiration, empowerment, wakajengewa uwezo, then ndio wakaanza kutumia ile nguvu yao ile.
Tuwape vitu. Walisikia exactly inspiration, empowerment. Wakaanza kusimamia kwamba mimi hichi kitu naondoka nacho, hii ndo cha kwangu. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo ni mchanganyiko wa malezi na makuzi nyumbani, jamii, mashuleni, uko vyuoni, mpaka mtu akasema hichi kitu naenda nacho. Umeona kwamba mimi nataka nisaidie nikashawishi huku ili labda wanawake wenzangu na wao labda wapate kitu fulani, waweze kuelimika kwenye kitu fulani, labda wakasome wakafanye kazi.
Okay, sasa hapo
Umeona, labda wanawake waingie kwenye biashara zaidi au wafanye vitu fulani. Sasa hapa tunazungumzia uongozi. Kwa hiyo maana yake kama hatuna hizo principle, hatuna misingi chanya ya kuwafanya wanawake wajione kama uongozi pia ni wao, hawawezi wao kutumia hicho kipaji chao cha ushawishi kwenye uongozi kwa sababu hawakioni kama kile. Kwa hiyo kile kipaji chao kinaenda kwenye vitu vingine, hakiendi kwenye uongozi. Kwa mfano, hicho kipaji chao tunachokizungumzia sasa hivi, wewe umesema vizuri, wanawake wamekuwa watu wa hamasa, wamekuwa watu wakihamasisha wanaume wapigiwe kura.
Yeah, kwenye kipindi cha kampeni.
Kwa hiyo wanatumia hicho kipaji chao cha ushawishi, lakini kuwa promote wanaume. Sijui umenielewa hapo? Hawakitumii kujipromote wao au wenzao, wanapromote wanaume.
Wanapromote wanaume. Wanapromote wanaume.
Kwa hiyo wanatumia hicho kipaji chao, umeona,
Na wanaume wanawatumia wanawake kuwakandamiza wenzao.
Wanatumia kipaji chao Umeona, ehe.
Wanawake wenyewe kwa wenyewe wana kauli wanasemaga wanawake hawapendani, wanawake hawasapotiani. Lakini tulisema kwamba ukija kwenye hizi jumuiya za kijamii, misiba, sherehe, vikoba, wanawake wako pamoja.
Wapo kule.
Lakini tukifika kwenye ulingo wa kisiasa, wanawake hawapendani.
Kwenye siasa ndio inakuja hiyo dhana kwamba ambayo mimi kwa upande fulani siamini.
Wanawake hawapendani.
Unajua kuna vitu vingine watu wanaviingiza kisiasa.
Tunaenda break, tunaenda break, naomba Naomba tuende break.
Politics.
Pause, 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 pause. Break, tunarudi.